Tunaposema afya, sawa? Tunaposema afya, afya ni kile kitendo ambacho wewe unakuwa uko timamu kimwili, nikimaanisha physical, sawa? Kiakili, mental, sawa? Sawa? Kijamii, social, sawa? Tumeelewana? Na kiimani, spiritual, sawa? Sawa. Lakini vitu vyote kusiwepo na chembe ya ugonjwa, ndio tunasema huyo mtu ana afya, sawa? Tumeelewana? Ukiona kimoja hapo kati hivyo nilivyovitaja hakipo katika ndani yako, basi ujue afya yako kidogo ni mgogoro. Pengine imeyumba kiimani, imeyumba kijamii, imeyumba kiakili, imeyumba kimwili. Ila wengi tunajua ili ukose afya basi kimwili ndio niwe dhoofu, lakini hata imani pia ikishuka, afya inakuwa iko dhoofu pia. Sawa? Sawa? Tumeelewana? Ehe. Kwa hiyo ndio maana ya neno afya. Sasa kama hiyo ndio maana yake, kwa nini sisi tutunze afya zetu? Kwa sababu gani sisi tutunze afya zetu? Sawa? Tunatakiwa tutunze afya zetu kwa sababu moja, mtu mwenye afya, hata kwenye upande wa imani zetu, mtu mwenye afya ndiye anakubalika zaidi, si ndio hivyo? Kuliko mtu ambaye yuko hali yake iko dhaifu, si ndio hivyo? Tumeelewana? Lakini ukiwa na afya unaweza kufanya maendeleo nyumbani kwenu ukiwa na nguvu, si ndio hivyo? Na afya, si ndio hivyo? Lakini ukiwa na afya taifa lako litafaidika na wewe, sawa? Kimawazo, kimali, si ndio hivyo? Ndio maana tunatakiwa tutunze afya zetu. Tumeelewana? Lakini pia ukiwa na afya, yaani wewe kitendo cha kuwa tuna afya njema katika sehemu zote hizo nilizokutajia nne, sawa, itakufanya kwanza wewe mwenyewe pia ujiamini, sawa. Kwa mfano mtu hayupo kifizikali, hayupo na afya vizuri, si ndio hivyo? Maybe anaumwa, utategemea atakuwa anajiamini kwa watu? Hapana, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Pengine anaumwa, kuna baadhi ya magonjwa ambayo ukiumwa jamii inahisi kukutenga, wewe utajisikia vizuri? Huwezi kuwa comfortable katika mbele za katika ukienda katika uso wa watu, si ndio hivyo? Kwa hiyo ukishakuwa na afya unakuwa uko comfortable. Tumeelewana? Tumeelewana? Ndio maana nasema hakikisha unakuwa na nini? Na afya iliyo njema. Sawa? Pengine miongoni mwa sababu nyingi kwa nini tuwe na afya, basi hizo mimi ndio chache ambazo nimekupatia. Sawa? Itakufanya ujiamini, itakufanya ufanye maendeleo ya nchi yako na wewe mwenyewe binafsi. Sawa? Sawa? Utaipa faida taifa lako. Sawa, kwa sababu taifa litakutumia wewe unasoma hapa. Si ndio hivyo? Utatoka hapa utaenda kutumikia watu. Sawa? Miongoni mwa masiku nishaye kuzungumza, sisi tunasoma lakini sio kwa ajili yetu sisi. Sawa? Yule anasoma anataka awe daktari, lakini hawezi kwenda kujitibia yeye. Ataenda kuwatibia watu wengine. Pengine unasoma unataka kuwa mwalimu, huwezi kujifundisha mwenyewe, wewe ushajifundisha inatosha, si ndio hivyo? Utaenda kufundisha watu wengine. Pengine unasoma unataka kuwa mtu wa uchumi, huwezi kujichumia mwenyewe, lazima ukatengeneze uchumi wa watu wanaokuzunguka. Sawa? Sawa, kwa ushauri, kwa nini na vitu vingine. Sawa? Na vitu vingine vingi sana tunasoma kwa ajili ya watu wengine. Wazazi wetu wanaweka hela nyingi katika sisi kusoma, lakini matokeo yake hiyo elimu hatuitumii sisi, tunaitumia kwa watu wengine, wanafaidika wengine. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu hata wao ambao wamesoma wangekuwa wachoyo wa hicho walichokisoma, hata sisi tusingekuwa hapa tulipo, si ndivyo? Kwa sababu wamekuja nao wametuhudumia sisi, wameenda kusoma, wametufundisha nini, sisi tupo hapa, si ndivyo? Kuna sisi tujaribu kutumia hiyo elimu ndogo ambayo tunaipata tuwape wengine. Sawa? Ndio maana nikasema utaleta maendeleo ama taifa lako, utalisaidia taifa lako na litakutumia sehemu tofauti tofauti. Ikiwa kwenye private sector ama government sector, Whatever, sehemu yoyote ile utatumika. Sawa, kwa manufaa ya taifa lako. Tumeelewana? Sasa mtu mwingine anaweza akajiuliza, kwa nini sasa mimi ndio natakiwa niwe na afya kwa sababu ya vitu fulani hivyo? Je, sasa ni vitu gani sasa niweze kuvifanya ili niwe na hiyo afya ambayo naambiwa niwe nayo? Sawa? Tumebase sana katika upande wa physical sana na mental, lakini pia maybe na social, lakini kwenye spiritual nitakuja kuizungumzia. Cha kwanza, ili uwe na afya njema, jitahidi sana, unasema jitahidi sana kucontrol uzito wako. Uzito wako. Control nini? Uzito wako. Uzito uliopitiliza ni hatari kiafya, na uzito ulioshuka zaidi ni hatari kiafya. Sawa? Ehe. Kwa control sana uzito wako. Utacontrol vipi? Ndio tunakuja kwenye point inayofuata. Unashauriwa kula sana vyakula vyenye afya. Chakula vyote vina afya, ila kuna vyakula vyenye afya, si ndio hivyo? Ili tuzungumzie chakula hichi kina afya ama huu mlo una afya, lazima tubezi kwenye yale makundi mangapi? Matano, si ndio hivyo? Ya chakula. Japo sio kila mtu ana uwezo wa kula hayo makundi matano ya chakula, si ndio hivyo? Lakini jitahidi kula chakula chenye nini? Chenye afya. Sawa? Tumeelewana? Kwa mfano vyakula vyenye wingi wa protini, sawa? Lakini pia vyenye mafuta kidogo, sawa? Lakini pia vyenye sukari ya kati, usiweke sukari kuzidi. Kitu kingine, pointi nyingine, ili uwe na afya unatakiwa ufanye nini? Kingine, kama sehemu unayoishi unahisi hakuna matunda, mboga mboga za majani huwezi kuzipata, yani kwa maana kwamba huwezi kuafford kula, sawa? Sawa? Yani huwezi hizo vitu kuviafford ukala na nini, basi kama una pesa kidogo, nenda duka la dawa, kuna vitu wanaitaga multivitamins, vidonge vile, unanunua unapata. Sawa? Mfano vitamini A vinauzwa, vitamini B vyote, sawa? Vitamini C vinauzwa, na vitamini mpaka D mpaka E vinauzwa. Kama una uwezo wa kula matunda matunda na mboga mboga sio nini, kama una uwezo. Lakini pia kitu kingine, ili uwe na afya njema, baada ya kufanya hivyo vitu vitatu ambavyo nimevitaja, cha nne, hakikisha unapata maji kwa wingi. Ila maji sasa kwa wingi, wataalamu wanasema iwe lita 5 kwa siku, lakini inategemea na setting uliokuwepo. Pointi nyingine ya tano, nini ufanye uwe na afya? Mazoezi. Narudia tena, mazoezi. Sawa? Mazoezi. Mazoezi hapa haijalishi wewe uko wapi, uko wapi. Sawa? Mazoezi yanayotakiwa hapa, angalau upate mazoezi ambayo hayapungui muda wa dakika 30. Katika wiki upate angalau siku 3 za kufanya mazoezi ambayo hayapungui dakika ngapi? 30. Sawa?